Sisi tunakuwa ligi bora namba 5 barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF, kwa sababu Tunisia hawana mwakilishi sasa hivi, sio? Satisfaction walishabutuliwa na Simba kwenye makundi, Esperance walishatolewa na Mamelodi. Mpinzani wetu kwenye viwango vya ubora ni Tunisia ambao wanashika nafasi ya 5 na pointi 82.5. Sisi tuna 77.5. Simba wakitokea wakawatoa Stellenbosch tunakuwa na 82.5 kama Tunisia. Utaratibu wa CAF mkilingana pointi nimetoka kueleza. Aliyepata karibuni anakuwa juu. Kwa hiyo ligi yetu itapanda, itakuwa namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo Mbeya City wakipanda wajipange, wanakuja katika ligi ambayo ni katili, haina huruma. Ukikaa vizuri watu wanakushona 5, 4, lakini wewe ukijipanga vizuri unashinda.
Kulikuwa na swali moja tu la mwisho.
Ndio.
Fadlu Davids anaonekana amefanya rotation kubwa sana la wachezaji.
Yeah.
Unafikiri hofu ilikuwa ni nini hasa kutokuweka first 11 kwenye kikosi hiki cha leo?
Hakuna hofu. Kuna mambo kama matatu. Moja wapo unaweza ukasema hofu ikajenga hoja vile vile. Lakini la pili, rotation ni kawaida. Kwa nini hivi klabu inasajili wachezaji 30 wa senior? Maana bado hapo hujaongeza na wale wanaoruhusiwa kuwachomekea wa youth. Ni kwa sababu timu ambazo zinashiriki michuano mingi kama Simba wapate nafasi, hawa nao ni binadamu, umeshaona. Lakini la pili, competitiveness, ushindani. Kama mchezaji huyo huyo kwenye shirikisho CAF yeye anaanza. Kwenye ligi kuu Tanzania bara yeye anaanza. Kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB yeye anaanza. Unajua kitakachotokea? Ata relax kwamba sina mshindani. Lakini yule aliyekuwa nje unamdiscourage, unataka nini? Mpe nafasi akuonyeshe. Kwa hiyo majibu yako wazi, yako mengi kuhusiana kwa nini afanya rotation. Lakini Simba kama zilivyo timu kubwa nyingi, hakuna nafasi ambayo anasajiliwa mchezaji weak. Wote wana ubora, ila bahati mbaya kwenye kupanga kikosi kwenye mpira wa miguu huwa wanaanza wachezaji 11, wakikupa matokeo mara nyingi wanacheza wao. Haimaanishi kwa mfano Duchu hana uwezo kwa nani? Kwa Shomari Kapombe. Lakini mashine Shomari Kapombe akipewa, unaona mziki wake kwenye ligi kuu. Ni miongoni mwa wachezaji waliocheza muda mrefu. Ni beki mbili, sio? Lakini ndo hirizi ya mashambulizi ya Simba kwenye ligi kuu. Nakupa mfano. Kashafunga magoli 3, katoa assist 3 baada ya kupiga mashuti 8, 5 on target, kasababisha penalty 4. Jumla kachangia magoli mangapi? 10. Au hujanisikia vizuri? Ni beki huyu. Sasa unafanyaje sasa? Mimi umpange tu. Lakini baadhi ya mechi ambazo mwingine anapata nafasi unamwanzisha kwenye kikosi bora cha CAF. Kapombe yuko namba 2, performance ya 81%, ana 8.1. Simba imetoa wachezaji 7, Kapombe yupo. Fadlu Davids, wewe unafanyaje kama kwenye kikosi bora cha Afrika cha CAF kwenye raundi ya yani ule wanaita mkondo wa pili wa round wa kufuzu kwa nusu finali? Nimeweka vizuri sijui ni mechi za robo finali. Kuna ile ya kwanza, ya pili, hii ya pili. Wachezaji bora 11, 7 baadhi ya vyanzo vinawatoa Simba. Kapombe yupo, wewe ndo kocha. Kama kwenye kafu yeye ndo anapata namba. Wewe unafanyaje kama mzima Kapombe? Baba Esther. Ehe, kwa hiyo ile ni rotation, ni kupeana nafasi, lakini pia binadamu kuwapa nafasi nao wapumzike, lakini pia kuongeza ushindani kwamba bwana ukizingua kuna mtu hapa. Mfano tunakupa. Chamou Karaboue, ulimuona mechi dhidi ya Al Masry? Yeye ni miongoni mwa wachezaji bora sasa katika raundi hii ya CAF. Ameperform kwa 7.4%, katikati yupo na Adem Alilet wa USM Alger. Kwa hiyo Shemalon Fondo yuko nje anaona nikipona ni kazi, kwa sababu yule mwamba yule anaweza akachukua namba jumla. Ni ushindani ambao mwisho wa siku unaleta matunda chanya kwa timu. Nadhani nimejibu swali lako. Ni mpango kazi wa Mwalimu Fadlu Davids. Kwa mechi ya leo, acha nikujibu kwa mechi ya leo. Mechi ya leo amejizingua yenyewe kipindi cha pili, ambalo tatizo ambalo nimetoka kulizungumza kama ulikuwepo mwanzo. Yaani kipindi cha pili Simba wamefika sana nafasi 1v1. Si nimezitaja jamani hapa, au ulikuwa huko haupo? Nikakutajia mfano wa Ateba. Nikirudia tena nitakuwa kama namshambulia. Nimtaja mfano, lakini Awesu Awesu alipata nafasi mbili, kapaisha na ana uwezo mkubwa sana. Lakini Edwin Charles Balua naye alipata nafasi. Ateba nimekutajia dakika 48, dakika 59 kamfinya Mwasa, yeye na kipa akawa kama kampasia kipa, ilikuwa afunge kwa sababu uwezo huo anao. Ateba anafunga magoli magumu, si umeona lile la kichwa alilofunga. Lakini dakika ya 70 Ateba, dakika ya 72 Ateba yeye na kipa. Kwa hiyo sio kwamba kama timu haifiki, inafika. Kufunga ni jukumu la mchezaji mmoja mmoja. Nikatoa mpaka na stats. Wewe bwana umechelewa bwana.
Dakika 45 zote zile zinamalizika kupata goli na nafasi zinapatikana.
Michuano hii ya mtoano, sawa? Hata kwa penalty unasonga mbele. Wameshinda 3-1. Iseme yatosha kwa malengo ya mechi, lakini sio kwamba walipania washinde 3-1. Wangeenda kushinda hata 6 kwa sababu nafasi walizitengeneza.
Kwa ile sasa ya kimataifa.
Kimataifa kuna tatizo ambalo kwenye kumalizia tumezungumza wafanyie kazi, kwa sababu ushahidi upo. Wamepiga mashuti 138, 39 on target, wana goli 10, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 7%. Stellenbosch wanaenda kucheza nao. Hawa jamaa kama ni ngumi wanaita makotakota. Ukipiga na kupiga. Wanakuja wanakuja. Kwa sababu gani? Wao mpaka dakika hiyo washapiga mashuti 95. Katika mashuti 95, 32 yamelenga lango, wamefunga goli 7. Nao uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao gonjwa lile lile kama Simba, kwa sababu ni 7%. Ila wamepigiwa. Sio wamepiga mashuti 95, wamepigiwa mashuti 93. Yaliyolenga lango 33. Wameruhusu mabao 10. 10 haya asiyefahamu vizuri anaweza kusema hawa jamaa wanafungika. Wewe usijichanganye. Hawa mabao 10 yana mislead kwa sababu mabao 8 wamefungwa na timu moja inaitwa RS Berkane. Mechi ya kwanza walicheza Morocco akapigwa 5-0. Ya pili waliorudiana kule Afrika Kusini wakapigwa 3-1. Kwa hiyo mechi nyingine zote wameruhusu mabao mawili tu. Kwa mfano hapo hujaniuliza, lakini kama unataka kuifunga Stellenbosch rahisi tu.
Kwani haina utofauti mkubwa sana na Simba?
Utofauti upo mkubwa sana. Simba namba 4 kwa ubora barani Afrika na pointi 43, Stellenbosch namba 22 kwa ubora barani Afrika na pointi 15. Stellenbosch kwenye kundi lao wamemaliza wa pili na pointi 9, Simba imemaliza inaongoza na pointi 13.
Kama ni kwenye ligi utailinganisha na timu gani?
Stellenbosch wamefunga goli 6, wameruhusu 10, Simba wamefunga 8, wameruhusu 4. Simba wamefuzu kwa penalti, wao wamemkanda bingwa mtetezi anaitwa Zamalek kwao bao 1-0. Bao limefungwa na Sihle Nduli. Labda weka swali lako vizuri. Kwa maana ile imeanzishwa mwaka 2016 mwezi wa 8, Simba imeanzishwa mwaka 1936. Simba kikongwe babu kizee, hawa Stellenbosch ni Generation Z kwa sababu wamezaliwa 2016. Hii ndo mara ya kwanza kushiriki kimataifa, ila wachezaji walio nao, mipango kazi iliyopo, wako vizuri. Na kwa wachezaji moja moja hawana wachezaji bora kuliko Simba, naweza kusema hivyo kwa ujumla, lakini wanajivunia. Kuna kocha anaitwa Steve Barker. Steve Barker yeye ndo mtaji wao, ana mbinu nyingi sana, cheza yake anafurahi sana wewe ukienjoy possession, uwe na mpira alafu yeye awe anafanya kama Mbeya City, si ushanielewa? Lakini hafanyi kwa dakika 90. Na anafanya hivyo kwa sababu gani? Sijui kama najibu swali lako. Na ndo kisa Zamalek wakapigwa ni kwamba yeye anawaacheni mmiliki mpira, mkimiliki mpira kusudi, wakati huo anakuwa very compact, anabana sana huko nyuma. Mabeki wake akina Kazi Godswill namba 2, namba 3 Fawaz Basadien, katikati kuna Thabo Moleisena, katikati kuna Ismail Olivier Toure wako kati pale. Mkija wao wanahakikisha mnamiliki, lakini hamleti madhara kwao. Lengo mchoke, mnachoka kiakili na kimwili, kwa sababu inakatisha tamaa. Unapomiliki zaidi mpira, unafika eneo la mwisho upate nafasi ya kufunga. Kama binadamu utaathirika kisaikolojia. Ikifika dakika 45 anaanza kufanya substitutions, mabadiliko. Dakika 45 mpaka 60 akileta nguvu mpya. Nyinyi wakati huo mshaanza kuvurugwa kisaikolojia, kwa sababu mnafika hamfungi. Yaani kama vile unapigana na mtu, unampiga ngumi, hali anakuangalia. Unapiga ngumi nyingi, unafanyaje? Kuna utakuwa umetoka nje ya mstari. Sasa Steve Barker ana miaka 57, mzaliwa ni South Africa, lakini alizaliwa Maseru, Lesotho. Yeye akishafanya hivi kwenye dakika hiyo ya 45 60, mabadiliko anayofanya kwanza anahusisha ile safu ya mbele au beki wa pembeni. Wakati huu miguu mipya inakuja na nguvu mpya na kimkakati. Nyinyi mshachoshwa kwa kumiliki mpira ambao hauna matunda, anakuja anakudhuru. Alifanya hivi. Kwa hiyo mtego mmoja wapo ukianza kujichanganya ni pale ambapo unamiliki mpira, kama haukuwa makini anakudhuru.